Wakifanya hivyo, hata kutii sheria inakuwa rahisi sana.
And in some concerning news, four men were last night killed by unknown assailants in Gashugi village, Kiambu County. The four, Patrick Wambui, Laban Mwathi, Ernest Muigai, and another one only identified as Irungu, were on their way home when they were waylaid and killed. The reason for the killing is still a mystery as police are still investigating the shocking incident.
Tũririkanĩre Mwathani nĩ ciana nini
Now, the bodies were found lying in a pool of blood a few meters from each other. Another victim, identified as Tobias Wanyonyi, escaped death by a whisker after he managed to escape. He was rushed to Igegania Level 4 Hospital, where he was treated and then discharged.
Sasa hii ingine tena, angalia watu wamekufa hivi hivi tu bure. Hatujawahi kuona kitu kama hii maisha yetu. Sasa tunataka security kali. Na wachunguze kama kuko na watu wabaya, afadhali wachukuliwe hatua.
Jana usiku tulipigiwa simu tukaambiwa kuna wanaume wamepatikana kwa barabara wakiwa wametupwa, walikuwa wameuawa. So kukuja kuconfirm tukapata ni wanakijiji wetu, wengine tunawajua, na kwa bahati mzuri kuna mmoja ambaye ako hospitali. Wanakijiji hata jana hatukulala, tuna hofu nyingi sana. Security hapa kwetu iko wanting, na tungeomba MCA, MP, hata serikali yote kwa jumla ikuje iangalie hii kijiji, iangalie security hapa.
Kile kimi naweza kusema serikali yetu ichukue hatua. Hii ni jambo ya kushtuka ama ya kushangaza, kwa maana hatujawahi kuona kitu, yani mambo kama hii. Ni jambo kubwa na imetendeka. Twaomba saa hii ulinzi uchukuliwe hatua kwa upendo na mapenzi ya serikali yetu.
And now we shift our focus to news making headlines across.